Wanakosea, lakini mada hii naianza pale pale nilipoanzia jana, pale pale nilipoanzia jana naianza mada hii katika Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 72.
Kwa sawa sawa.
Mada fupi,
Maana naona maswali kibao leo wamekuja kabisa mapema mapema.
Yameshafika. Yaani mada fupi leo, siendi mbali.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
5:72
Twende 72 haraka haraka.
inasema hivi: bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Allah anasema kuna watu wamekufuru. Ikiwa utatamka maneno kinywani mwako na kuwaambia watu kwamba Isa ibn Maryam ni Mwenyezi Mungu, umekufuru. Teremka.
hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Isa mwenyewe alisema nini?
enyi wana wa Israeli,
Aliwaelekeza watu ambao ni wana wa Israeli, akawaambia nini?
muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
Ibada zenu zielekezeni kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye mnamwabudu nyinyi ni Mola wangu na pia ni Mola wenu. Twende.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Ikiwa utatamka maneno kwamba kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu ukakivisha sifa ya uungu, basi wewe utakuwa umefanya jambo baya na Mwenyezi Mungu atakuharamishia pepo. Endelea.
Hakika Mwenyezi Mungu
Ndiyo.
inaendelea ikisema,
Ndiyo. Endelea.
na mahali pake patakuwa ni motoni.
Ikiwa utatamka maneno haya, mahali pako ni motoni. Kwa hiyo kwa imani ya Kiislamu sisi tunajua kwamba Allah ameteremsha manabii katika ardhi, na wale walioteremshwa na Allah katika ardhi wana sifa za unabii, ima ana vyeo viwili, cheo cha unabii na cha utume. Mfano, ukisema nabii ni yule ambaye amepewa kitabu, amepewa ufunuo peke yake bila kitabu. Lakini nabii ni yule ambaye amepewa kitabu pamoja na ufunuo, anabeba vyeo viwili. Kwa hiyo unaposema kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu, utakuwa umekosea. Kwa imani ya Kiislamu tunasema utakuwa umeenda vibaya. Isa ibn Maryam ama Yesu, huyu ni nabii ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja hapa duniani kwa ajili ya wana wa Israeli. Hebu kitabu cha Hesabu. Hesabu, kaka tulia vizuri. Kama umekunywa kunywa vitu vyako, nenda upate supu na ndimu ulale. Hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende kitabu cha Hesabu 20:19.
Hesabu
20:19 Hesabu.
23:19.
23:19.
Hesabu, wacha nipate hii Hesabu, Walawi, Hesabu
Maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo mada tunafupisha mada fupi. Je, Biblia na Qur'ani zinasemaje juu ya Yesu? Je, wenzetu vile wanavyodai kwamba Yesu ni Mungu ni kweli?
Inasema hivi: Mungu si mtu
Ndio. Na kwa mujibu wa Biblia, Biblia inakiri kwamba Mungu sio mtu.
aseme uongo,
Azungumze maneno ya uongo, maliza.
wala si mwanadamu ajute.
Wala Mungu sio mwanadamu wajute. Kwa hiyo ukimuona mwanadamu hawezi kuwa na sifa ya uungu. Tupishe gari. Ukimuona mwanadamu hawezi kuwa na sifa ya uungu kwa mujibu wa Biblia. Na Mungu pia hawezi kuwa na sifa ya wanadamu. Mungu amekamilika kwa uungu wake, na binadamu ako na mapungufu kwa sababu hajakamilika. Kwa hiyo Mungu si binadamu ajute. Haya ni maneno ya Biblia. Biblia hiyo hiyo nakiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31. Endelea. 31 Matendo ndiyo
5:31 Matendo.
ya Mitume.
Naam, linafika hapo hapo,
5:31 Matendo
niko inasema hivi 31 inasema mtu huyo
ndiyo. Hebu kwanza Waislamu mkono juu, maana andiko hili nikilitoa nataka wale ndugu zetu walishuhudie, na sitaki alishuhudia akiwa mbali, nataka awe karibu kabisa aone maneno haya. Teremsheni ndugu zetu wapendwa katika Bwana wa Kristo, mkono juu. Ikiwa wewe ni Mkristo, mkono juu. Awe sasa Muislamu, Mkristo mkono juu. Ili andiko nataka dada yetu, ujambo dada, mambo mazuri. Nani anaweza fika?
Yuko wapi? Kuja kaka nisalimie. Wewe mwenye viatu. Ehe. Kuja nisalimie. Andiko hili nikilitoa mimi nataka mtu alione. Kaka hujambo? Wanakuita nani? Hebu kaa pale kwanza unionyeshe ile, nikuonyeshe ile andiko. Ulione kwa macho. Kaka mwingine nikusalimie. Wewe hapo. Habari yako? Huyu amesema ah. Ehe, 5:31 nataka alione huyo.
Inasema 5:31 inasema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Ndio. Ehe. Andiko lililotoa mwanzo, Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Sasa katika 5:31 Matendo kuna mtu namuona sasa ambaye ako na sifa ya mtu. Mungu anasema mtu huyo amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Teremka
awe mkuu na Mwokozi,
tena. Mungu amempa sifa ama cheo kwamba yeye ni mkuu, kisha akampa cheo chingine kwamba yeye ni mwokozi. Teremka
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
tena. Amekuja na kitu kizuri sana, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Hebu mpe huyo kakaangu maiki.
Anayo.
Kakaangu anakuita nani?
Naitwa James.
James. James, kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Tusogee gari kidogo ipite kisha tutarudi. Dereva mzuri, maana dereva mzuri utamjua tu kwamba huyu leseni kaipata kwa haki, sio ile ya kuletewa nyumbani. Amepita vizuri sana. Wanasema anaitwa nani?
James.
James. James, karibu sana katika mkutano wetu. Karibu katika mkutano.
Asante.
Asante sana. James, nimetoa andiko hilo, mimi nilikuwa nataka mtu alione kwa macho. Sijui kama umeliona,
Na nimesikia
umelisikia. Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, kisha akaja na kitu kizuri, akaja na msamaha kwa wana wa Israeli. Huyo mtu wewe unamjua?
huyo mtu. Hapana.
Hamjui. Hebu kwanza Wakristo nyosheni mkono. Nataka anayemjua huyo mtu nani? Anayemjua leo kwani wako wapi? Nani anamjua mtu huyo? Hapo mzee nikusalimie. Hali yako ndugu yangu? Huyu hapa huyu amekula chumvi nyingi. Hali yako ndugu yangu? Salamu tu peke yake. Nikusalimie kwa ajili ya Mungu. Maana hapa sote tumeshindwa, lakini unamuona msomi. Hali yako ndugu yangu? Wanakuita nani? Unaitwa nani? James. James, mbona wengi leo? Hebu kuja kakaangu tusaidie. Wewe mimi najua umri wako ni mkubwa na umenizidi elimu. Kuna kitu tusaidie hapa. Yule bwana ameshindwa kujua ni nani huyo. Ehe, kalia hivi.
James kalia hapa hivi.
Kalia tu hivyo.
Pumzika tu.
Kaa tu kwenye kiti. Hebu mpe tena James mwingine huku tusikie. James, chukua maiki ndugu yangu. Kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Ongea na maiki. Karibu sana katika mkutano wetu. Huu ni mkutano wa wazi, mkutano wa amani, mkutano wa kufundishana. Hatuko hapa kwa ajili ya kubishana. Mimi najua James wewe ni msomi kuniliko. Mimi elimu yangu ndogo. Mimi najua wewe ni msomi. Ama nadanganya?
Sijui sana
Usiseme hivyo. Mimi nakuona unajua. Kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani wewe si ni Mkristo. Wakristo, hebu kwanza kitabu cha Qur'ani 5:82. Yaani mimi sibahatishi. Mimi wewe umenishinda elimu. Hebu msikize Mungu anasema nini. 5:82 Qur'ani.
Qur'ani inasema hivi 5:82
Aha. 82. Yaani wewe ni msomi kuniliko.
inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko kwa watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Aha. Mayahudi maadui zetu, teremka.
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Kuna wale watu wanapiga kelele hawana ushahidi, endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Aha. Hebu mpe kwanza maiki. Wewe umesema ni dini gani vile?
dini yangu ama ile ingine
Ile dini yako umesema ni gani?
Kikristo.
Mkristo. Mungu anasema kumbe Wakristo ni marafiki zetu, si ni kweli? Ndio maana nikakuita hapa kwa sababu umeitwa na rafiki ukaja. Na sasa nilivyokuambia wewe ni msomi, hebu endelea, malizie kipengele cha mwisho. Aha.
Qur'ani inaendelea kusema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni.
Ndiyo. Hebu mpe. Ukisikia mwanavyuoni unamjua? Mwanachuoni ni msomi.
Mwanachuoni ni msomi,
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani walioitwa wanachuoni hapo ni wakina nani?
ni wasomi.
Ambao ni Wakristo, si ni kweli? Si ndio nakwambia wewe umenizidi elimu, mbona unakataa?
Asijui sana.
Usiseme hivyo. 5:31 Matendo sasa. Ehe, atatusaidia hiyo. 5:31 Matendo. Wewe ni msomi, mimi najua. Aha.
5:31 inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Matendo ya Mitume. Aha. Ndio. Kuna mtu ambaye hakutajwa jina, lakini kwa sababu James yuko hapa na ni msomi, najua atatusaidia huyo mtu ni nani. Hakutajwa jina. Tende.
awe mkuu na Mwokozi,
Tena mtu huyu ni mkuu na mwokozi. Maliza.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Aha. Huyo mtu atawapatia Waisraeli toba, kisha atawapatia msamaha wa dhambi. Hebu mpe James wa mwisho nisikie. Unamjua mtu huyo
Ni mwana wa Mungu.
ambaye ni nani?
Yesu
Kwa hiyo kumbe Yesu ni mtu, si ni kweli?
si ni mwana wa Mungu,
Ni mtu, si mtu?
ni mtu, lakini mtoto wa Mungu.
Ni mtu. Huko tutaenda, lakini kwa mujibu wa Biblia Yesu ni mtu ama sio mtu?
Aliitwa mwana wa mtu,
Aliitwa mwana wa mtu.
mwana wa mtu.
Hebu rudia andiko, mimi nataka tufundishane vizuri bila kubishana.
Aliitwa mwana wa mtu.
Hebu mpe arudie.
Alizaliwa na binadamu, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu
Usiwe na wasiwasi. Si ndio maana nakwambia unanishinda elimu. Hebu mpe arudie kidogo kipengele cha kwanza.
Inasema hivi, sikiza vizuri, inasema mtu huyo
Ndio. Hebu mpe sasa. Huyo ni mtu ama si mtu?
ni mtoto wa Mungu,
Kwa mujibu wa andiko hilo ni mtu ama si mtu?
ni mwana wa Mungu, lakini alizaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Hebu kidogo nikwambie kakaangu, mimi huwa nina tabia moja. Mimi nataka nikifundisha pointi, wale wanaonisikiliza wajue pointi yangu. Pointi niliyozungumza, nilianza kitabu cha Hesabu 23:19. Biblia inasema Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Tukapata kumbe Mungu hawezi kuwa na sifa ya mtu, si ni kweli James?
Mungu sio mtu, lakini chene iko
Mungu sio mtu. Ehe, hapa tumeelewana, kwa sababu Biblia ishasema tusibishane na Biblia. Biblia ishasema Mungu sio nani? Eh? Biblia inasema Mungu sio nani?
sio binadamu.
Sio mtu, sawa kabisa. Lakini tunamuona kuna mtu ambaye Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume ili awape Waisraeli toba kisha na msamaha wa dhambi, na tukakubaliana na mimi na wewe kwamba huyo mtu ni nani?
Chene iko mwana wa Mwenyezi Mungu alifua hiyo ufalme.
Anauliza huyo mtu ni nani? Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Ni mwana wa Mungu
Ambaye ni nani?
Yesu
Ni Yesu. Kumbe Yesu ni nani?
alifua hiyo ufalme,
Nasema hivi, umejibu vizuri. Kumbe Yesu ni mtu, sio? Eh?
alichukua mamlaka,
Kabla ya kuchukua mamlaka ni mtu, si mtu?
aliingia kwa binadamu.
Hebu mpe James mwingine. Leo swali gumu. Nani anaweza kujibu hilo swali? Mbona leo nimeuliza kaswali kadogo. Wakristo mkono juu. Hebu kuja kaka mwenye t-shirt ya ODM. Hebu kaa hapo. Maana hili swali mimi naona ni gumu. Hebu chukua maiki wewe. Naona leo uko ngangari kabisa.
Sana.
Hebu kumbusha jina lako la jana.
Jana sikuwa.
Na kweli tunakutana kwenye mhadhara kule, sio?
Naam,
Hii sura si ngeni sana. Hivi Biblia ikisema kitu inatakiwa tukubali ama tukatae?
tunakubali,
Na inatakiwa tuongeze maneno maneno ama tukubaliane na Biblia?
hakuna kuongeza.
Katika kitabu cha Hesabu 23:19 Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Naam, naam.
Na sisi Waislamu tumekubali. Nyinyi Wakristo mnasemaje?
Kuhusu
Kwamba Mungu sio mtu.
sasa, naweza kusoma kutoka.
Kabla usome, ukisoma Kutoka bi maana unataka upingane na andiko la Hesabu.
Najibu.
Hebu subiri kabla ya kusoma Kutoka.
Nasema sisi Waislamu tumekubaliana na andiko hilo kwamba Mungu sio mtu.
Naam. Aha.
Wakristo mnasemaje?
Na mimi najibu, naomba unipe muda nijibu ile swali.
Yaani nyinyi kujibu tu kwamba ni mtu ama si mtu, upewe muda.
Sinataka asome andiko 15:3 Kutoka.
Some andiko Kutoka, twende hapo. Yaani wewe utanikimbia mimi? Twende Kutoka. Yaani jamaa zetu wazito kujibu.
15:3,
Maana akijibu tu imani ameharibu. Yaani akijibu kweli anaiona kwamba hapa kweli Waislamu wako sahihi. Lakini nikisema tu ndio, imani nimeangusha. Lakini utasema mimi najua. Huko tunakoenda mbele utaitikia. Twende sasa.
13:5,
Kutoka
15:3,
3. Haya. Aha.
15:3, kitabu cha Kutoka.
Kutoka. Ndio mada leo. Je, Yesu ni Mungu? Hiyo ndio mada.
Inasema hivi 15:3 Kutoka.
Ndio. Aha.
Bwana, Bwana ni mtu wa vita,
Na ndio. Bwana ni mtu wa vita. Aha, endelea.
Bwana ndilo jina lake.
Ndio. Basi mpe
Sasa nadhani umesikia hapo imesema Bwana ni mtu wa vita, na wewe unakwamba ya kwamba Bwana hawezi kuwa mtu, lakini Biblia imesema Bwana ni mtu wa vita.
kabisa. Mimi hebu twende vizuri. Kauli yangu, ulimi wangu, sijataja neno Bwana.
Naam. Naam. Sasa hapa
Andiko mimi, subiri, andiko nililotumia mimi ni kitabu cha Hesabu 20:19.
na
Na wewe na mimi tumekubaliana kwamba Biblia ikisema tubishane ama tusibishane, ukasema tusibishane.
naam,
Biblia inasemaje 23:19? Hebu mrudishe hapo ili twende. Bwana ni mtu wa vita.
Mungu si mtu aseme uongo.
Ehe. Hebu mpe maiki. Biblia inasema Mungu sio nani?
sio mtu aseme uongo,
Imedanganya ama imesema kweli?
haiko kweli kabisa.
Kwa hiyo Mungu sio nani? Unaona uzito huo?
Sio nakusikiza, sio mtu.
Mungu sio mtu.
Naam.
Kwa hiyo ukimuona mtu anaweza kuwa Mungu?
Hawezi.
Hawezi kuwa Mungu.
Ehe.
5 sasa 31 Matendo. Mbona unajibu vizuri? Twende.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe Mwokozi.
Ndio. Twende. Na ehe.
Acha niipate vizuri, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awe mkuu na mwokozi. Awafanye nini Waisraeli? Ehe. Ndio. Hebu mpe maiki.
Anayo
Mimi kwa kusoma kwangu siku zote huyo mtu simjui.
Naam. Ehe.
Wewe unamjua?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Sasa unajua
Kabla ya sasa Yesu ni nani?
unajua kwa wasikilizaji wanasikia, na kumbe umesema unajadili Yesu ni Mungu ama sio Mungu.
Yaani wewe umenifundisha kitu. Baada ya mimi kusema simjui mtu huyo, wewe ukanipa elimu kubwa, ukaniambia huyo mtu ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Ni mtu,
Na Mungu sio nani?
sio mwanadamu.
Asante sana. Kwa hiyo leo mimi nataka tuungane wewe na mimi, tufanye mikutano kama hii, tuwaelimishe wale wanaosema Yesu ni Mungu.
Naam. Ehe.
Unasemaje?
Sasa kwa kuelimisha, siwezi kuungana na wale ambao wanakataa Yesu sio Mungu, sababu kwa imani yangu Yesu ni Mungu.
Aha. Aha. Kwa imani yako Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kwa andiko gani?
Tito 2:13.
Tito 2:13, nikilitizamia tumaini lenye baraka ya utukufu wa nani?
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani huyo? Aha. Mpe. Ndio hiyo.
Anayo.
Ndio hiyo.
Naam.
Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo, Mungu ni mkuu.
Naam. Haijasema hivyo.
Yesu ndiye mkuu.
Haijasema hivyo. Sikiza, wacha rudia andiko na watu wasikize.
Rudia tena. Rudia tena.
Rudia andiko na naomba asome.
Mada tamu, mada tamu.
Asitoe kwa kichwa.
Buki taratibu tu. Aha.
Wacha asome Biblia.
Nikilitazamia tumaini lenye baraka.
Tito 2:13 nimeipata vizuri, inasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
13. Aha. Ndio. Aha. Na nini? Ndiyo. Aha. Nani? Na mpe. Nimesikiliza vizuri andiko.
Naam.
Ile andiko linasema Yesu ndio Mungu mkuu.
Naam.
Unasemaje?
Nadhani andiko limesomwa.
Mimi nasema nimelielewa.
Naam.
Mimi nimeelewa kwamba Yesu ndio Mungu mkuu. Wewe unasemaje?
Sikia vile inasema.
Tushasikia. Wewe bado una wasiwasi.
Hapana. Hatusikizi vile unataka useme.
Mimi sijasema.
Biblia inasema hivi, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Ambaye Mungu mkuu, jambo la kwanza Mungu mkuu na la pili Mwokozi wetu.
Ndio. Na nani? Ambaye huyo ni nani huyo?
Huyo ni Yesu, imesema ni Yesu.
Kwa hiyo kumbe Yesu ndiyo Mungu mkuu, sio?
Sikiza, wewe unauliza vizuri. Wewe unauliza vizuri kwamba Yesu ni Mungu ama sio Mungu.
Hapo mimi najua
Na nimetoa andiko ya kwamba limesema lenyewe Kristo Yesu Mungu mkuu tena ni Mwokozi.
huyu Mungu mkuu ni nani?
Imesema vizuri andiko, Kristo Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nasema hivi, ambaye ni nani huyo? Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo Yesu ni Mungu.
Jambo la kwanza umeniuliza swali, nimejibu hilo.
Mbona hutaki kuingia? Mimi nataka uingie na viatu nikukamue huko.
Sikiza, uliza swali baada ya lingine.
Hebu mpe huyo maiki. Aya, mpe huyo 14:28 Marko, Yohana.
Yohana
Anasema Yesu ndiyo Mungu mkuu. Sasa wewe umekimbilia kwa Paulo, wacha tutafute ulimi wa Yesu mwenyewe ati tueleze kwamba ndio Mungu mkuu.
anasema Yesu 14:28 kitabu cha Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa
Cha Yohana, tembea baba. Yaani wewe unakimbilia kwa Paulo. Twende mavitu.
inasema hivi: mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu,
Aha. Na hebu mpe kwanza huyo. Nani huyo anasema maneno hayo?
Huyo ni Yesu.
Ni Yesu. Tumekubaliana eh?
Naam.
Tukiteremka chini tusikimbiane. Ni maneno ya Yesu hayo eh? Mpe endelee, twende.
naenda zangu, tena naja kwenu.
Asante. Tena naja kwenu.
Kama mungelinipenda mungelifurahi,
Aha. Mpe. Kama tungempenda nani tungefurahi.
Tunampenda Yesu
Asante, endelea. Aha. Ndio.
kwa sababu naenda kwa Baba.
Nini? Mpe. Anaenda kwa nani?
kwa Baba.
Ambaye ni nani? Huyo baba ni nani?
Ni Mungu Baba. Imesema
Mpe endelee. Mpe endelee. Maliza.
Kumbe kuna Mungu mwingine.
Yaani watatu tutawapata hapo leo. Teremka. Aha.
Naenda kwa Mungu wangu.
Aha.
Naenda kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana
Na naenda kwa baba. Nini? Aha.
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nini? Mpe maiki. Baba ni nani?
kwa andiko hilo,
Sio kwa andiko. Baba ni nani?
na si mimi najibu.
Ajibu.
Kwa andiko hilo imesema Yesu, anasema Yesu ni Baba, ni mkuu kuliko yeye.
Ehe.
Kwa andiko hilo.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Kwa andiko hilo
Yaani hata ukiweka sikio pamba zito kukamua tu.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nini? Aha. Aha. Huyo anayesema kuliko mimi ni nani?
ni Yesu
Kwa hiyo baba yake ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye.
Paulo anasema Yesu ndiye mkuu kuliko nani?
Si Paulo, huyu ni Yohana.
Aliyesema katika Tito 2:13 nani? Mpe.
Bwana Athman.
Mpe maiki.
Athman hapo usichanganye. Unajua kwanza nilijibu swali ya kwamba Yesu ni Mungu, ile ukaanza kusema ni Paulo.
Aha. Paulo ndio alisema katika Tito 2:13.
Wewe ulitisha andiko kwamba Yesu ni Mungu ama sio Mungu.
Nadanganya. Hebu chukua kwa Paulo.
Hatukuwa kwa Paulo. Hatukuwa kwa Paulo.
Kwa hiyo uko na ushahidi wa kutosha Yesu ni Mungu.
Kabisa.
Atoa andiko.
Warumi 9:5.
9:5 Warumi. Yaani leo utamaliza mabucha.
Warumi
9:5. Wewe kimbia kwa Paulo, mimi narudi kwa ulimi wa Yesu. Halafu tujue kwamba Yesu na Paulo nani mkubwa. Twende.
yani 9:5.
9:5 Warumi.
Yaani huyu kwa imani yake anasema hakuna Mungu mwingine ni Yesu ndio Mungu.
Isipokuwa Yesu, lakini Yesu naye akammaliza akasema Baba ni mkuu kuliko mimi, akakimbia andiko. Twende.
9:5 inasema ambao mababu ni wao, na katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Aha. Mababu ni yao ndio. Na aha. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Twende.
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Huyo ndio aliye juu ya mambo yote. Mteremka.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Na
Amina.
amina. Mpe. Ndio hiyo.
Nadhani Wakristo ndio wangesema amina, sio wewe.
Mimi nimetikia amina, si imeandikwa hapo? Kwani imeandikwa haijaandikwa?
Sasa kwa sababu huamini Biblia ndio maana nasema hivyo.
Wewe acha kuniweka siamini Biblia. Kwanza sijasema ile mtu alisema baadaye.
Haya.
Kwa hiyo tuendelee.
Tuendelee. Naam.
Kwa andiko ile Yesu ni Mungu.
Imesema andiko lenyewe, sio mimi.
Hebu mpe hiyo 2:41 kitabu cha Luka. Twende katika mashimo.
2.
Mimi nakuja na injili ya Yesu, wewe kimbilia injili ya Paulo. 2:41 kitabu cha Luka.
Alafu hawa mababu Mungu anatoka ndani yao ni nani? Ni miungu mababu.
Twende na 41.
Inasema 2:41.
Inasema hivi, inasema basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio. Aha. Wazee wake kila mwaka. Teremka. Asante.
Na alipopata umri wake miaka 12,
Hebu mpe kwanza huyo. Kuna mtu hapo ako na wazee
Naam.
kila wakati wa Pasaka wanauelekea mji wa Yerusalemu.
Aha. Naam.
Umri wake ulivyokuwa miaka ngapi?
12.
12. Unamjua huyo?
Aha.
Ni nani huyo?
Usiendelee kusoma.
Ni nani?
Aendelee kusoma.
Aya, mpe. Atataja jina tu. Yaani jina lazima utaje. Teremka. Aha.
hajajua.
Hajajua.
Inasema walipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu,
Ndio. Kama ilivyokuwa kawaida katika siku za sikukuu. Twende.
na walipokwisha kutimiza siku wakati wa kurudi kwao,
Wakati wa kurudi kwao, teremka.
yule mtoto Yesu.
Pe, nani huyo?
Mtoto Yesu.
Kwa hiyo kumbe Yesu kuna wakati alikuwa mtoto, na Mungu wako kuna wakati alikuwa mtoto.
Naam, sikatai. Sijasema hivyo, umesema hivyo.
Hajasema hivyo, mpe hiyo, hajasema. Teremka, teremka tu, tutajua tu.
Umesema hivyo.
Ehe.
Wewe umetuambia Yesu Mungu, na sasa tunaona hapa alikuwa ni mtoto.
Ya, mpaka nikusukume useme twende sasa. Ehe.
Inasema hivi,
Yaani Mungu wake kuna wakati alikuwa na miaka 12.
inasema na walipokwisha kutimiza siku wakati wa kurudi kwao,
Ndio. Wakati wa kurudi kwao, teremka.
yule mtoto Yesu alibaki nyuma
Yule mtoto Yesu alikuwa yako nyuma, teremka.
huko Yerusalemu na wazee wake.
Aha. Hebu mpe. Na wakina nani hao?
Wazee wake
Wazee wake nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na wazee wake, Mungu ako na wazee.
Naam. Wewe ndio unauliza.
Ayo ndio anauliza, mpe endelee, twende.
Sijasema hivyo.
Aya, twende, endelee, twende. Mungu wake ako na wazazi huyu. Teremka. Aha.
Yaani si afadhali waabudu hao wazazi wa Mungu kuliko huyo Mungu mwenyewe?
Sasa wazazi wakifa mtoto anarithiwa huyo. Twende, anapata mirathi. Mungu anapata mirathi. Teremka.
Na wazee wake walikuwa hawana habari,
Nao walikuwa wamemwacha nyuma, teremka.
nao walidhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa,
Aha. Wakaenda mwendo wa kutwa nzima, teremka.
wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa
Asante. Walipomkosa kwenye msafara, walirudi tena katika mji wa Yerusalemu, teremka, huku akimtafuta mtoto Yesu ambaye ni Mungu wa ujamaa.
wakarejea Yerusalemu huko wakimtafuta.
Twende.
Ikawa baada ya siku tatu
Baada ya siku tatu,
wakamuona hekaluni ameketi kati ya walimu,
walimkuta msikitini. Mimi nasema msikitini, ameketi kati kati ya walimu. Teremka.
katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ndio. Aha.
Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake.
Na teremka.
Na walipomwona
Walipomuona Yesu ndani ya hekalu, kwa nini?
walishangaa. Na mama yake
Mpe. Nani huyo hapo?
Mama ya Yesu.
Mama Yesu, eh?
Naam.
Ambaye ni Mungu wako ako na mama.
Naam.
Mungu wako ako na mama.
Sasa unajua Athman, ndio nasema unajua wewe unasema mambo unataka mimi niyapokee.
Mimi sijui, nataka tuseme. Mimi sijasema nimenukuu andiko linasema mama ya nani?
Na unajua unaruhusi ni kweli. Unajua unasema mara Yesu alikuwa kwa msikiti, mara andiko linasema hekalu. Jamani, watu wanasikiza huku. Sasa ndio nasema hivi, kwa maneno yako wewe unaruhusiwa kuyasema, lakini watu wanaoyasikiza watapokea ama wakatae. Lakini yale ambayo nayasema pia na mimi lazima niyaangalie kama ni kweli ama sio kweli, maneno ambayo unayoyasema.
Uangalie nini kweli? Mfano neno gani?
Sasa mimi naomba kusema hivi.
Kabla useme, wakati wamemkuta hekaluni walistaajabu fahamu za huyu mtoto, na mama yake alifanyaje?
Naam, ni mama, sikiza vizuri hapa, hebu asome hilo andiko, hebu soma hilo andiko.
Hebu soma, imemtoka hiyo hiyo, imemkimbia. Msomee tena. Ehe. Na mama yake, yaani Mungu ako na mama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twende baba.
Inasema ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Sio. Asante. Na kuwauliza maswali, teremka.
Na wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na maajabu yake.
Ehe. Twende baba.
Na walipomuona walishangaa.
Na walipomuona Yesu walishikwa na butwaa. Kwa nini?
Na mama yake
Ehe. Mpe sasa, bali ulikuwa unakimbia na nani?
Mama yake ya Yesu.
Mama yake nani? Kwa hiyo Yesu ako na mama.
Naam.
Kwa hiyo Mungu wako ako na mama. Anaona takbir.
Hapana, sio hivyo, sikiza.
Hivi ndio tunatoa taka katika nyoyo za watu. Hata akili ya kibinadamu inakataa.
Hamna shida.
Mungu hawezi kuwa na mama. Maliza andiko, twende.
Unajua wewe ndio umekimbia huko, hata sijaongea.
Nitarudi mimi, usiwe na wasiwasi.
Sijaongea mimi.
Nitarudi. Twende, mpe amalize. Ehe.
Na mama yake
Yaani huyu amekataa, anasema hata nikifikiria wallahi nitakufuru. Kama nitatamka niseme Mungu ako na mama, hii sasa haingii akilini. Amesema Mungu hana nani? Hana.
ana mama.
Ndio tunaondoa hivyo kidogo kidogo. Teremka.
Na mama yake akawaambia, na mama yake akamwambia, mwanangu,
Ndio. Akawaambia nini? Akamwambia nini? Anamwambia Mungu ama mwanangu? Kwa hiyo kumbe mama Yesu anamjua kwamba ni mwanaye.
mwanangu,
Teremka.
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Na mbona umetufanya hivi?
Tazama baba yako, baba yako,
Nani? Mpe. Mpe. Tazama nani?
Baba yako ni Yusufu.
Ambaye ni nani hapo? Ni Yusufu. Kwa hiyo kumbe Yesu ako na baba anaitwa Yusufu. Teremka. Ehe. Ndio.
tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Nani? Na nani? Tunafanyaje? Imetosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili, ndugu yangu amesema Mungu hana mama na Yesu ako na mama yake. Sasa kilichobaki ni kukubali tu Yesu sio Mungu, lakini kwa sababu tunafundisha taratibu, wacha tumsikilize. Unasemaje mpaka hapo?
Sasa ndio nasema hivi,
Naam,
lazima tuelewe.
tuelewe vizuri. Ehe.
Unajua sisi wa Kristo tunaposoma Biblia, jambo la kwanza tunaongozwa na Roho na tutumie akili zetu.
Naam. Ehe. He? Unaongozwa na nini?
Si ni mimi naongea? Si umesema niongee?
Nisiende huko maana nisibomoe pande ya roho tukaanza tukubaliane. Ehe, unaongozwa na roho ndio.
Na sasa sisi tunaongozwa na Roho, hatutumie akili zetu.
Ehe, ndio. Naam. Asante. Naam.
Sasa kwa sababu tunaangalia Yesu ni Mungu ama sio Mungu, kuna sehemu mbili katika kumuelewa huyu Yesu ni nani.
Aha. Naam.
Jambo la kwanza ni lazima uelewe anapokuja duniani anakuja namna gani.
Anapokuja duniani nani?
Yesu Kristo
Kwa hiyo Yesu alikuja wapi?
amekuja duniani.
Duniani, eh?
Naam.
17:6 kitabu cha Yohana.
Sijamaliza.
Utamaliza tu, mimi nakuunga mkono.
Sijamaliza.
Nakuunga mkono tu.
Unajua nilikusikiza na mimi naomba unisikize ndio uendelee kusoma.
Asante, endelea. Endelea kakaangu.
Sasa ndio nasema hivi ndio watu waelewe.
Ndio.
Ili tuweze kumuelewa Yesu, lazima tumuelewe anakuja namna gani na anakuja wapi na anakuja kwa kina nani na anajifunua kisampuli ipi.
Aha. Asante. Aha. Sasa hiyo leo sio mada yetu.
Sasa ndio najibu,
Nataka tuende vizuri ili tusiwachanganye hawa.
ndio naongea.
Mada yetu unaijua ni nini?
Si umesema mwenyewe Yesu ni Mungu?
Sijasema. Yaani mimi niseme Yesu ni Mungu?
Si ulisema hivyo?
Mimi nimeweka swali, je, Yesu ni Mungu?
Na mimi nilitoa andiko katika Biblia, sasa unakwepa kwepa.
Mimi sikwepi. Wewe umesema nimesema Yesu ni Mungu. Bi maana mimi Muislamu nikubali Yesu ni Mungu.
Basi hapo tuliangalia. Hapo huwezi kuamini.
Sasa kabla tuamini, hebu mpe 8:40 Yohana.
Naam.
Maana wewe huna andiko, mimi najua.
Alafu hata kwa Wakristo nadhani huyu ndio Mkristo anaamini Yesu Mungu. Kuna Wakristo waamini Yesu ni Mungu.
Hebu wewe Ngugi subiri.
Maana kuna Wakristo hawaabudu Yesu, wanaabudu Mungu wa kweli.
Ngugi wewe subiri. Nani Mkristo anaamini Yesu ni Mungu? Nyosha mkono. Wa kwanza nenda pale. Nenda pale. Yaani ukiwa hapo kimbia na maiki yetu. Kaa pale kwa sababu ukisimama unaweza kimbia. Changanya miguu uende na maiki. Kaa pale.
Oh.
Wanaogopa. Hii imani sio ya kweli. Yaani Muislamu aseme Muhammad ni Mungu. Inaingia akilini jamani? Haingii. Hebu 8:40 Yohana tumkamue huyu.
8:40 inasema hivi.
Yohana. Ndio.
8:40 nipo hapo, inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Yohana. Ndio. Na hebu mpe.
Yaani Yesu alisikia kwa Mungu.
Kuna mtu anatafuta kuuliwa.
Naam.
Ni nani huyo?
Acha asome andiko.
Hampe asome andiko. Rudia. Yaani hata Wakristo wenzako wanakushangaa hapo tena ukatae.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Na na aliyesikia, hebu mpe. Kuna mtu anatafuta kuuliwa hapo.
Naam.
Anauliwa kwa sababu amesema kweli, si ni kweli?
Kabisa.
Hii kweli amesikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna nani na nani?
Kuna Mungu. Kuna Mungu Baba.
Kwa hiyo Mungu Baba ni nani?
Unajua dhamani ulinikata, ndio nakushangaa, ndio nakushangaa.
Yaani mimi sikukati, nikikukata wewe utatoka damu na nitafungwa.
Ndio Unajua uliongea nikanyamaza.
Hebu ni hivi, kuna watu wanatafuta kumuua Yesu, si ni kweli?
Unajua Athumani, mimi nakushangaa.
Anauliza ni kweli ama ni urongo?
Uliongea nikanyamaza.
Kabla ulalamike, andiko linasema kuna watu walikuwa wanataka kumuua Yesu,
Ukasema niongee. Mimi sikatai.
na kwa sababu ya kumuua huko wanataka kumuua kwa sababu ameongea ukweli.
Sijapinga andiko hilo. Naam.
Na huu ukweli kaupata wapi? Kausikia kwa nani?
Kwa Mungu Baba.
Haijasema Mungu
Kwa hiyo tunaondoa kidogo kidogo, sasa ameshuka. Baada ya Yesu Mungu mkuu, sasa Mungu Baba. Kwa hiyo kuna maneno hapo Yesu hajasema Mungu Baba unaweka, mpe arudie. Mpe arudie. Twende.
hapa, mimi sijaona Mungu Baba.
Mungu Baba ukiona wewe simama. Ehe.
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndio. Yeye nani?
Mtu sio Mungu mtoto, mtu.
Hebu mpe kwanza tuelewane, watu watusikilize watupate vizuri. Huyu anayetafuta kuuliwa ni nani?
Ni mtu.
Ni mtu,
Ambaye ni nani jina lake?
Ni Yesu.
ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mtu.
Ni mtu.
Anaweza kuongezea andiko, nakubaliana
Usiongeze, mimi utaniua na maandiko.
na siku na nakubaliana.
Hiyo hiyo moja tu. Kwa mujibu wa andiko hiyo, Yesu ni mtu ama si mtu?
Andiko limesema mtu.
Ni mtu, tukubali ama tukatae?
Tukatai.
Haya sasa Hesabu 23:19 nishuke.
Unajua Athumani, usikimbie kule.
Yaani mimi sikimbii.
Sijamaliza.
Mpe tu asome andiko.
Una deni langu hata ukienda hesabu.
Twende.
Hata uende hesabu, wasikilizaji wanasikia una deni langu.
Mpe tu maiki. Tumekubaliana na kijana wangu kwamba Mungu sio kwa mujibu wa andiko la kitabu cha nini, anasema Yesu ni mtu, na tumekubaliana tusikatae maandiko, tukubaliane kwamba Yesu ni mtu. Kwa hiyo kumbe alikuwa anatafuta kuuliwa huyu mtu kwa sababu amesikia kweli, amesema kweli aliyosikia kwa Baba. Sasa tumekubaliana Yesu ni mtu, tukubaliane na hiyo pia ya pili, tufunge mada, twende.
Mungu si mtu.
Naam, mpe sasa. Na Mungu sio nani?
Sio mtu.
Na Yesu ni?
Wanaweza kusonga.
Akuje tu. Gari zinapita tu vizuri.
Twende tukakaa.
Gari zinapita tu.
Asante sana mchungaji. Ehe, tumpishe mchungaji kiongozi apite, ndio vizuri. Mfuasi wake amefurahi sana, amecheka, amemuona kiongozi wake. Lakini ungemuita kiongozi, mwambie hapa mimi naumia.
Hapana, hakuna kuumia. Wewe ndio umesema. Hakuna kuumia.
Hapo nimesema mimi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia tumekubaliana na ulimi wa Yesu kwamba Yesu ni mtu, si ni kweli?
Naam. Naam. Kabisa.
Na Hesabu anasema Mungu sio nani?
Sio mtu.
Na Yesu ni?
Sasa ndio ukanikata, nashukuru sasa umekuja pahali nilikuwa naelekea. Sasa kwa Yesu ndio nikasema kwetu sisi wa Kristo Yesu ni mara mbili.
Hebu kuna mtu anasema maneno mazuri hapa. Kaka, habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Unasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Panya haiwezi kuzaa ng'ombe.
Hebu kuja, kuja kwa kuja. Kuja, kuja. Hebu mwambie huyu. Mimi hebu mpishe huyu kaka. Tusogeane hapo. Kuna watu wako na maneno mazuri.
Mwambie mwenye gari apite tu, gari zinapita vizuri.
Hebu kaa hapo kaka. Tulia katika kiti. Hii tunapasua vichwa hapa, kumbe kuna wasomi wamekaa kando. Wanatuelewa. Umerudi tena? Yaani amerudi tena na umekuwa umeongea vizuri. Wewe kwa mujibu wewe kaka huyu anakuambia wewe sikiza vizuri kwamba Yesu sio Mungu. Umemuelewa? Hebu mpe maiki.
Naam.
Huyu anakuambia Yesu sio Mungu.
Hajasema hivyo.
Hebu rudi pale kaka.
Hajasema hivyo.
Rudi pale.
Wacha kuja aseme venye amesema.
Wacha arudi.
Lakini
Mpe maiki.
Wacha aseme venye amesema. Unajua watu wamesikiza.
Mpe maiki.
nimesema hivi, kama ni mbuzi iwezi kuzaa ng'ombe.
Ehe. Yaani ukiongea weka maiki vizuri ya mkono sasa tembeza mahali unataka, lakini maiki tulia.
Sawa. Nasema hivi, kama ni mbuzi itazaa tu mbuzi.
Ehe. Naam. Itazaa mbuzi.
Kwa hivyo tuseme mwana wa Mungu ataitwa Mungu bado.
Ndio. Mwana wa Mungu ataitwa Mungu. Hebu hapo hapo uliposimama hivyo hivyo. 1:49 kitabu cha Yohana.
Si iko sawa?
Kisha
Ako sawa, anasema mbuzi huwezi kuzaa mbuzi.
hapo
Manake Mariamu alikuwa ni Mungu mwanamke akazaa Yesu.
hebu ndio nakuunga mkono, simama pale pale usikilize.
Ako sawa.
Simama pale pale.
Kwa sababu mbuzi huwezi kuzaa mbuzi.
Haiwezi zaa mbuzi. Na 1:49.
Manake 1:49 Yohana.
Yohana huyo ameongea vizuri huyu kama kwa watu 40 bwana.
Yaani huyu anakuja kutangaza Mariamu ni Mungu mwanamke kwa sababu alimzaa Yesu.
Kumbe yaani huyo anaongea vizuri huyu. Hebu sikiza andiko vile ninakusupport. Twende.
Inasema hivi na 1:49.
Na 9.
Nathanieli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Akamuuliza, wewe u mwana wa Mungu, twende.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Wewe ndio mfalme wa Israeli, teremka.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Na ndio utakutana na mambo mazito kuliko haya unaoniuliza, teremka.
Amin, amin nawaambia, amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam.
Na mbingu zimefunguka, wakifanyaje? Ya wa kaka, chukua maiki pale.
Not of son of God, son of man.
Nenda chukua maiki. Umeongea vizuri, mpe maiki. Nenda pale chukua maiki.
Anayo
Umeongea maneno mazito kwamba mbuzi hawezi kuzaa.
mbuzi.
Sasa huyu ni mwanadamu, atazaa nini? Mpe maiki.
Mariamu mwanadamu atazaa nini?
Yesu ni mwana wa nani hapo kwa mujibu wa andiko?
Mwana wa Adamu.
Ni mwana wa Yosefu,
Amesema hajataja hapo, anasema ni mwana wa nani?
Mwana wa Adam.
mwana wa Adam.
Kwa hiyo mwanadamu akizaa anazaa nini?
Mwanadamu.
Kwa maneno yako tu.
Sijakataa
Nasema hivi, ulisema mbuzi hawezi zaa nini?
mbuzi.
Mbuzi anazaa nini?
Mbuzi tu.
Na mwanadamu anazaa nini?
Nikurudishe nyuma kidogo.
Kabla unirudishe nyuma, tumesoma andiko, nimekuunga mkono.
Sijakataa. Naiunga mkono pia
Mwanadamu anazaa nini?
mwanadamu.
Mariamu si mwanadamu?
Sijakataa.
Amemzaa nani?
Yesu.
Ambaye ni nani?
Wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Jibu swali tu.
Amezaa Yesu.
Ambaye ni nani?
Haya, wacha nirudishe nyuma kidogo.
Amezaa mwanadamu ama si mwanadamu?
Sijakataa kuzaliwa kwake, kushika mimba haikuwa ya kawaida kama ya binadamu.
Sisi hiyo tunajua, lakini baada ya kuzaa mimba si alizaa mtoto?
Alizaa mtoto,
Huyu mtoto ni mwanadamu ama ni Mungu?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Sio nani?
Lakini
Unaona Wakristo, jamani, imani yenu ikoaje? Mbona hamtulii katika imani kama Waislamu? Mbona mnalemewa?
Wewe wacha nikuulize.
Kaka wanakuita nani? Kabla uniulize tujuane majina.
Mimi naitwa Ashley.
Ashley, jina kali sana.
Yeah.
Ashley, hilo la Kihindi sio? Asante. Asante sana.
Mimi ni Mwindi mweusi.
Mwindi mweusi. Na mimi bwana naitwa Idris. Swali lako.
Nilikuwa nakuuliza hivi.
Asante.
Kulingana na wewe, unaamini Yesu ni nani?
Naam. Mimi sijui, Ngugi ndio anajua.
Yeah.
Ngugi wewe ndio unajua. Mimi hapo elimu hiyo sina. Wacha akujibu Salimu Ngugi. Wewe Ngugi wewe unamjua Yesu ni nani? Hapo sasa teremka mwanangu.
Yesu sana. Na mimi nampenda pia Yesu kwa sababu alikuwa ni imamu msikitini na alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Na Waislamu wote ni mandugu.
Amin.
Asante. Sikiza, sisi Waislamu tunaamini Yesu ni nani. Patie huyo microphone 3:45 Quran.
3:45 kitabu cha Qur'ani.
Muonyeshe vizuri tunamwamini Yesu ni nani.
Yaani muhadhara leo umenoga sana. Hapo ndio siku ya mwisho sijaelewa.
Kwa sababu umetuuliza sisi Waislamu itabidi tu tuende kwa Quran.
Basi 3:45 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
3:45. Tunamwamini Yesu kama nani? Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema wewe Mariam
za kuzaa mtoto bila ya mume,
za kuzaa mtoto bila ya mwanaume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu
kwa kutamkwa neno tu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu
litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukuambia zaa,
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake
Jina lake ule mtoto utakayemzaa.
ni Masihi Isa ibn Maryam, mwenye heshima katika dunia, naye akhera ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe, ehe, naam, ehe, ehe, Malizia 49.
49 tunaenda kwenye pointi, inasema hivi, na atamfanya mtume, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ehe, ehe, Mpe microphone.
Hicho ndio cheo chake.
Yesu sisi tunaamini amezaliwa kwa njia ya miujiza, hana baba, yuko na mama. Kama venye Adam aliumbwa kimiujiza, Adam hana baba wala hana mama, Hawa hana baba hana mama, lakini Yesu ameumbwa hana baba lakini yuko na mama. Yote ni miujiza ya Mungu, kama vile mimi na wewe tumezaliwa na baba na mama, lakini sio kwa ujuzi wao, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa nguvu za Mungu tukapatikana. Lakini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, hawahusu watu weusi wala wa Kenya. Ametumwa Ni nabii wa Mwenyezi Mungu tena Muislamu, lakini kwa wana wa Israeli kabila 12. Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu.
Na nikuulize,
Naam baba.
kwa nini ndiye alikuwa mtume peke yake ambaye alizaliwa bila mwanaume?
Asante. Na hapo na mimi naweza kukuuliza ndio na mimi nikujibu. Kwa nini naye Adam akawa binadamu peke yake kuumbwa na matope na hakuna mwingine?
Sasa unajua swali alijibiwi na swali lingine.
Swali pia linaweza jibiwa na swali lingine ili upate
Nataka unijibu.
Aya.
Si kuna mitume?
Naam.
Kuna mitume wale nane, wale wenye mnajua nyinyi Waislamu.
Mitume ni wengi, sio nane.
Wale wenye nane main.
Main ni watano, sio nane.
Sorry, watano.
25, 25,
Naam. Hebu kwanza hii nini itoke vizuri.
25.
Tuje tusukuma kidogo hivi. Toka sasa. Iko sawa kabisa, wewe dereva kabisa. Anauliza wale main wote ni 20, manabii ni wengi, kuna wale 25 wametajwa.
Ni wengi sana ndio. No, ilikuwa ni yale ya kupitia.
Tulia, kuna wale wametajwa 25 katika Qur'ani na kuna wale watano manabii wakubwa kabisa.
Exactly.
Na nipata vizuri eh?
Yeah.
Sasa unauliza katika hawa manabii kwa nini Yesu akaumbwa bila baba lakini ako na mama?
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka.
Anavyotaka.
Hauwezi kumuuliza, mpe huyo. Teremka Qur'ani, sikiza vyombo hivyo.
Aya, Qur'ani 21:23.
Sikiza 21 23. Hiyo ni mambo ya Mungu na hatuwezi kumuuliza Mungu. Ni sawa uniambie kwa nini mimi nimezaliwa kwa family labda maskini au nyeusi? Mbona sikuzaliwa kwa family ya Obama au sikuzaliwa kwa family ya kiongozi wa Kenya? Hiyo siwezi uliza Mungu, wala sijaandikia Mungu barua nizaliwe hapa ati kijijini. Kama ni mimi ningeulizwa ningeandika labda niseme nizaliwe State House. Hizo hauwezi muuliza Mungu. Sikiza Mungu anasemaje? Kwa nini Yesu azaliwe bila baba lakini yuko na mama? Mungu anasemaje?
21:23 Qur'ani inasema haulizi Mwenyezi Mungu,
Sikiza, hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu haulizwi.
anayafanya yote ni haki.
Yaani Mungu hauwezi kumuuliza kwa nini Yesu amezaliwa bila mama, baba na sisi wengine tunazaliwa na baba na mama. Hapana, yote Mungu anafanya ni ya haki. Na ndio unaona kuna mtu amezaliwa kwa familia ya utajiri, mwingine ya umaskini. Hiyo ni Mungu anafanya hivyo. Hakuna mtu anatuma application ama uzaliwe kwa kabila fulani. Hauwezi kutuma application, hauwezi kwenda kuuliza Mungu, kwa nini mimi nimezaliwa nikiwa Mkisii? Kwa nini Mungu? Mungu anafanya anapotaka.
Hiyo ama
Wewe umejipata pale pale, Mungu amekuumba hivyo hivyo.
umuulize Mungu, mbona umemtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake?
Ama uende ukamhoji Mungu, kwa nini umemtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yake, alafu Muhammad ukamtuma kwa watu wote? Ni Mungu anavyofanya anavyotaka. Na kwa nini we Mungu mimi huku niweka niwe wakati wa Musa? Mungu anafanya anavyotaka. Sisi ametuweka watu wa mwisho wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Patie microphone.
Kwa hivyo unataka kutuambia tuamini Muhammad peke yake?
Tunaamini hawampe huyu Qur'ani 2:136.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ukiuliza umeuliza kama nimewaambia tuamini Muhammad peke yake, si ndio umeniuliza?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ehe.
Sikiza majibu yake Qur'ani 2:136.
Yaani ndugu yangu,
Tunaambia watu waamini nani? Yaani ukiuliza mimi nakupa tu majibu vizuri kwa utaratibu.
huwa tunafanya hivi kwa faida ya wote wanaotusikiliza.
Ili waelewe sisi imani yetu tunatangaza imani gani? Sikiza imani ambayo tunakuja kuambia watu waamini nini sasa.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim
Qur'ani 2:136.
136 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, semeni nyinyi Waislamu,
Asante, ubarikiwe. Naam. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu na umetuuliza sisi Waislamu,
semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara,
Tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Tunawaambia kitu ya kwanza, tumekuja kukutangazia umwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hafanani na chochote. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hafanani na chochote. Malizia baba.
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa hii Qur'ani tunaambia watu waiamini. Teremka.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Sikiza, tunaambia watu waamini Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu ametumwa, na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na Ibrahimu ndiye amejenga msikiti wa Makka, ndiye amesimamisha zile nguzo zake za msikiti wa Makka, huyu Ibrahimu. Na pale Ibrahimu, pale Makka kuna mahali inaitwa makamu Ibrahimu, mahali Ibrahimu alikuwa akisimama akifanya ibada. Pale tena Makka utapata kuna kisima cha Zamzam.
Kile kisima cha Zamzam ni maji aliyotoboa huyu Nabii Ismaili wakati ametengwa, ameachwa na mamake, mamake akawa amekosa maji ya kumpa mtoto, maji yakatoboka katika jangwa na yako mpaka leo. Kumaanisha Ibrahimu na watoto wake na wake zake wote walikuwa ni Waislamu, na hiyo hata wachungaji wanajua. Safiri baba na Ibrahimu na Ismaili tunamwamini.
Na Ibrahimu na Ismail na Isaka
Isaka ndio mtoto wa pili wa Nabii Ibrahimu tunamwamini, na kizazi chake tunakiamini, na Yakubu tunamwamini,
na kizazi chake na kizazi chake Yakubu na walioteremshiwa Musa
na yaliyoteremshiwa Musa tunaamini, kwa sababu Musa ni Muislamu, ndugu yetu Muislamu.
na Isa
Na yaliyopewa Yesu, tumekuja kutangazia watu wamwamini Yesu, waamini manabii hao. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatufanyi nini?
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini, Ibrahimu tunamwamini, lakini kutumwa kwao ndio tofauti. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli na tunaamini, na alikuwa nabii ni Muislamu tunaamini, lakini nabii aliyetumwa kwa watu wote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini imani ya Kiislamu lazima uamini manabii wote. Ukikosa kuamini wewe sio Muislamu. Mpe mic.
Kwa hivyo juu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli na Muhammad akatumwa kwa Waislamu. Ndivyo?
Muhammad hakutumwa.
Alitumwa kwa Waislamu kwa sababu Muhammad sio wa Wakristo.
Asante. Ngoja kwanza. Muhammad hakutumwa kwa Waislamu.
Aha.
Muhammad alitumwa kwa hawa. Qur'ani 7:158. Sikiza habari. Muhammad hakutumwa kwa Waislamu. Muhammad ametumwa kwa hawa 7:158 Qur'ani.
758. Hao ndio sasa ametumwa kwao, sio kwa Waislamu. Sisi hata inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sikiza habari. Sema. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu,
Sikiza, enyi watu, Mkristo ni mtu, Myahudi ni mtu, anaambiwa sema enyi watu.
enyi watu, enyi watu, hakika mimi
Enyi watu, hakika mimi Muhammadi.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, mpaka jenga hapa mlioko wote wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama mjui.
Pe microphone. Pe microphone. Pe microphone. Muhammad hajatumwa kwa Waislamu, Muhammad ametumwa kwa watu wote, hata wewe ni mtume wako, ni vyenye hujui.
Okay, mi najua mtume ni mtume, lakini kama si wa Kristo, unajua mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Na mtume wako wewe Mkristo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametumwa kwa watu wote.
Alitumwa kwa watu wote, lakini alitumwa kwa wale wanaamini ya kwamba alitumwa kwao, kwa sababu kama sisi wa Kristo, wacha nieleze, unajua ukininyamazisha mimi, unajua nasikiza.
Ngoja kidogo, ngoja eleza, alafu maliza. Haya, maliza. Haya, maliza.
Sisi wa Kristo tunaamini Yesu atarudi, na atakaporudi ndio tutaenda kwa Mungu sisi wote, si ndio? Na nyie pia Waislamu naamini ya kwamba Muhammad ndio mtume mwenye nyinyi mnaamini ya kwamba atawapeleka kwa Mungu. Juu sisi wote, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, sisi wote tunaamini kwa Mungu mmoja, si ni kweli?
Nakuja tu wewe malizia. Sio kweli, sio kweli, hatuamini kwa Mungu mmoja.
Tunaamini kwa Mungu mmoja ambaye aliye mbinguni. Kama yeye uko na Mungu mwingine sijui, lakini najua Mungu mmoja aliye mbinguni. Juu hatuna Mungu wawili.
Hatuamini kwa Mungu mmoja. Hatuamini kwa Mungu mmoja. Ndio nakujibu, ukiniuliza mimi nakujibu.
Yes.
Sisi Waislamu na Wakristo hatuamini kwa Mungu mmoja, kwa sababu Mungu yetu sifa zake ni hii Qur'ani 112.
Mnaamini kwa Mungu gani? Ndio, ngoja kidogo.
Sikiza vizuri, hatuamini kwa Mungu mmoja, nitakuwa na kudanganya.
Sisi tunaamini kwa Mungu mmoja aliye mbinguni, aliyeumba kila mtu, ndio tunaamini.
Sisi na sisi hatuamini.
Okay, kama kuna Mungu mwingine tofauti mnaamini yenye sijui, labda mniambie.
Ndio hiyo sasa tunakuambia Qur'ani 112 anza moja, kwa sababu tulia kwanza kabla hujasoma haya. Unajua natakanga nifafanue niweke watu wazi. Sisi Waislamu na Wakristo tumeumbwa na Mungu mmoja. Waislamu na Wakristo tumeumbwa na Mungu mmoja, lakini Waislamu na Wakristo hatuabudu Mungu huyo mmoja, kwa sababu Wakristo nyinyi mnaabudu Mungu ambaye yuko na mtoto. Sisi Waislamu tunaabudu Mungu hana mtoto. Nyinyi Wakristo mnasema Mungu ni watatu katika Mungu mmoja. Sisi hiyo imani hatuna. Sikiza Mungu wetu sifa zake, Qur'ani 112 anza moja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Sema, sikiza sifa ya Mungu wetu. Sikiza vizuri kaka, sikiza, tulia sasa, vyenye nilitulia ukazungumza.
Tunaambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake katika Qur'ani, sio watatu au wanne kama kaka yetu alivyosema, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo sisi hatuamini. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika wala hasaidiwi na yeyote. Ya pili,
Inasema Mwenyezi Mungu tu ndio anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Tulia. Sisi Waislamu hatuombi maombi tukisema yanapitia kwa jina la Muhammad, lakini Wakristo wakiomba wanasema kupitia jina la Yesu Kristo. Sisi hatuombi maombi ikipitia kwa yeyote, sisi tunaomba maombi direct kwa Mungu, haipitii kwa nabii yoyote. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Tulia nimalizie. Sisi tunaabudu direct kwa Mungu na hatutegemei yoyote, tunategemea Mungu peke yake. Wakristo wengi wanasema wanamtegemea Yesu, namna ulivyoniambia unategemea Yesu ashuke akuje ndio awachukue mwende. Sisi hatutegemei ati nabii atakuja kushuka atuchukue, hakuna hiyo. Tunategemea, tunagojea Mungu apige baragumu atuchukue yeye Mungu mwenyewe, sio nabii. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. Malizia baba.
Inasema hivi, hakuzaa
Sikiza tena, huyu Mungu wetu sifa yake hakuzaa, wala huyu Mungu wetu hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Kaka yetu ametuambia Yesu Mungu na Yesu alizaliwa, so haiwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja. Malizia mwisho.
Inasema hivi, wala
Wala huyu Mungu ambaye Waislamu tunayemwabudu.
hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa nyinyi mna imani mnasema Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi tuna imani Mungu hafanani na chochote, yaani hufananishi Mungu na chochote. Hakuna binadamu anayefanana na Mungu wala hakuna kitu kinachofanana na Mungu. Mungu hafanani na chochote. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu, na tukimwabudu kuna masharti. Hatumwabudu hivi hivi, kuna ibada ametuambia. Ndio nikakwambia hatuabudu Mungu mmoja. 22:77 nikupe microphone.
22:77 kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Angalia hata katika ibada anatuagiza tumwabudu namna gani? 22:77.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, aya yake ya 77 Allah anasema hivi, 77 inasema, enyi mlioamini, salini,
Naam. 77. Sikiza, tunapoabudu Mwenyezi Mungu, Mungu anatuambia tusali.
rukuuni
Katika kusali tunaambiwa turukuu, tunakaa namna hivi. Tukienda msikitini utaona watu wakirukuu namna hivi.
na sujuduni.
Na tunasujudu, tunapeleka paji zetu za uso kwa mchanga namna hivi.
Inasema na muabuduni Mola wenu,
Mungu anatuambia wakati tunasujudu ndio tunamwabudu Mola wetu.
mfanyeni mema ili mpate kufaulu.
Mpe microphone. Lakini nyinyi hamfanyi hivi. So hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja.
Unajua nimekuuliza swali moja, umejibu 100. Mimi nimekuuliza swali moja tu.
Gani?
Nimekuuliza ama nimesema ya kwamba sisi tunaabudu Mungu mmoja na nyinyi mnaabudu Mungu mmoja. Ukaniambia mnaabudu Mungu mmoja. Ungeniambia unaabudu Mungu mmoja peke yake na Mungu wako ni gani? Kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Ule Mungu. Na hata nikuuliza swali, kama mnaabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah venye mnasema, ye huyu Muhammad anaingililia wapi?
Asante. Muhammad anaingililia hapa, mpe huyu.
Ngoja kidogo, kwa sababu sikiza, wacha nimalize.
Ndio nikujibu.
Unajua unanipeleka mbio, unajua nataka tuelewane sisi.
Wacha nikupeleke pole pole.
Umesikia? Unajua unanipeleka mbio sana, ndio nikukubali. Siwezi kukubali hivyo hivi, kwa sababu sisi wote venye tuko hapa tunapumua hewa moja,
Wala sijakwambia unakubali. Naam. Naam. Kabisa.
hewa moja ambayo imepeanwa na Mungu ambaye ni mmoja.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kama unasema Yesu
Naam.
hatufai kumfuata, sikiza mimi, ngoja mseme unajua sisi wa Kristo tusimfuate kulingana na sisi sasa venye mmesema tusimfuate, kwa sababu hapo kale karibu miaka 60,000 iliyoisha, for example, Mungu alikosana na wanadamu.
Naam. Naam. Wewe uliza, uliza unazo. Naam. Naam. Mungu mwenyewe akakosana na binadamu.
Yeah. Yes, sikiza tu nikuelezee.
Hiyo mimi sijui, sio Muislamu.
Wewe hujui ndio nakwambia, kwa sababu hujui lazima nikueleweshe.
Na unipe ushahidi, manake sijaiona mahali Mungu amekosana na binadamu.
Nyinyi walikosana, ndio maana Yesu akakuja duniani. Yesu alizaliwa lini kulingana na Biblia yenu, yaani na Korani?
Haijasema date. Haijasema date.
Alizaliwa lini? Unajua approximately alizaliwa yeye ni nabii wa namba ngapi?
Yeye ni nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla Muhammad hajakuja Yesu alizaliwa.
Kwa hivyo mnaamini Muhammad ako
Muhammad alikuwa na amekufa, amezikwa Madina.
na mnaamini ya kwamba Yesu atarudi.
Yesu sisi tunaamini atarudi Waislamu.
Kwa nini Muhammad hawezi rudi?
Hiyo sasa ni ya Mungu mwenyewe.
Ni swali nauliza, munijibu.
Asante. Mpe huyu.
Munijibu, nataka nijue.
Napata maradhi kwa sababu sasa hivi korona hii na baridi, ukiingizwa kwenye maji unaweza kuzua ugonjwa mwingine.
Acha ikae, acha.
Sisi kazi yetu ni kumtamkisha mtu maneno, na kupitia maneno yale ndiyo anapata salama hapa duniani. Kwa maneno yale yale ndiyo anapata salama kaburini. Kwa maneno yale yale ndiyo anapata salama siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, yani siku ya mwisho. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Sasa mimi huwa nina tabia ya mtu anyooshe kidole cha kulia juu, kisha aikamate maiki yake kwa mkono wa kushoto tuweze kutamka haya maneno. Unasemaje kakangu?
Sasa
Hebu nyoosha kidole chako juu cha kulia. Ehe. Sema bismi
bismi
lahi
lai
rahmani
ra rani
rahmani
ra nani ra mani rai
rahmani rahim. Ashhadu
ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allahu wa
illa lahu wa
ashhadu anna
ashhadu anna
Muhammad
Muhammad
Rasulullahi.
Rasulu Rai.
Kwa maneno hayo ndugu yangu uliyotamka kwa lugha ya Kiarabu, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa ili kwa faida yako wewe na faida ambayo watu ambao hawajui Kiarabu watasema huyu kazungumzishwa maneno gani, ndio tuyalete katika lugha safi ya Kiswahili upate faida wewe na wanaotusikiliza. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Asante sana. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo,
Na akili na moyo
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola apasaye
apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
ila Mungu mmoja,
kwa kila Mungu mmoja ila Mungu mmoja.
ila Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo wangu,
Akili moyo wangu, kwa moyo wangu natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba kwa
kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
aman ni mtume kwa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri, nimekiri, sio kutikiri, nimekiri
Nimetikiri, nimetikiri, nimekiri na kuamini.
na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, katika dini yako, dini ya Kiislamu.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niongoze katika dini yako ya.
Takbir! Ndugu zangu, kilichobaki kwa ndugu yetu ni jina, lakini pia katika kabla ya jina Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Maneno haya ni Allah. Mungu anasema itatokea zama utawaona watu wakiingia katika dini makundi kwa makundi. Kwa hiyo unapomuona mtu akisilimu, kuna nafasi nzuri sana ya kumwelekea Allah kwa tatizo lako. Hapa ndiyo kuna nafasi nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Sasa hivi Allah amezifungua mbingu. Kwa hiyo dua ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa wakati huu, kabla hatujampa jina, basi dua yako ni yenye kukubaliwa, kwa sababu kilima cha la ilaha illallah si kilima mchezo. Mtume anasema kilima hiki kingepimwa na dunia na vilivyomo, basi kilima hiki ni kizito kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo Muislamu, mwelekee Allah, muombe dua Mwenyezi Mungu katika lile unalolihitaji. Huenda kwa kupitia dua yako Mwenyezi Mungu akaitikia dua yako na mwenye kutengenezea mambo yako. Ndugu yangu, ungependa kuitwa jina gani? Turudishe hili la Musa, sio?
Kwa nataka niitwe jina kitambo ilikuwa Muislamu, kwa niitwa Musa.
Ndio. Ehe.
Sasa hiyo jina hii ya kuitwa Moses,
Naam. Hiyo ya Moses sasa tunatoa. Urudie jina lako la Musa kwa sababu Musa pia Muislamu.
Musa.
Wacha utaitwa Musa, si ni kweli? Basi asante sana. Hebu mpeni kiti kingine huyo, achukue kiti, vile viti maalum, viti ambavyo vinaitwa VIP. Mada fupi kwa sababu ya time.
Hadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasul Rahi.
Takbir!
Takbiri.
Waislamu kwani kibira hakuna? Takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Wewe ndio twakweka. Kuna kitu tumekufanya, tumekugonga.
Hakuna.
Hiyo ni maneno tu. Na ndio maana Yesu anasema ni Yohana 15:3. 15:3 Yohana. Sisi hatubatizi watu in the name of the Father, to believe the Son, to believe the Holy Spirit. Sisi hatufanyi hivyo. Ukitaka kuwa Muislamu unasema maneno mawili unakuwa Muislamu. Na hivyo sasa tayari ushakuwa Muislamu. Tayari ushakuwa Muislamu. Soma. Mpe maiki kidogo sasa. Kwa nini sisi tunasilimisha watu? Kwa sababu Mungu amekuchagua, sio mimi, na sijakulazimisha. Muda wako ulikuwa umefika Mr. Julius, sio mimi. Kazi ya Mungu sio mimi. Mungu ndiye amekuchagua. Na kama Mungu hajakuchagua kuwa Muislamu, hauwezi kutamka yale maneno. Soma.
Kitabu ni cha Yohana 17:3 inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Safi. Mpe maiki.
Anaye.
Yaani 15:3, wewe ni 17:3 umesoma wewe. 15:3 Yohana. Biblia yote iko hapa wewe. Ukisoma tu ingine tunakuambia sio hiyo.
Haya mwalimu wangu, 15:3 inasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Aya, soma. Ya nini? Mpe maiki.
Anaye.
Kwa hivyo watu wanakuwa safi kwa
Kwa neno
mundu etwika muthiuko nondu wa ndeto ya Yesu. Kuna kutwikithia withe mutheu kundu ndeto yao ya Ngai.
ya Ngai
Ku ndeto icio ya Ngai ni ya kutwikithia withe chao.
ni mutheu.
Withe mutheu ithe twibatithacia andu. Twilikacia andu kiuni. Iu twikau.
Ndio
Ni ndeto nga maneno mangapi?
maine
Mawili tu tayari ushakuwa Muislamu. Takbir. Takbir. Kibira iko na Waislamu lakini sijaelewa. Takbir. Unaona? Tayari ushakuwa Muislamu. Sasa yale maneno yarudie kwa Kiswahili na kwa lugha ya Kikamba. Lazima tupige Musyi FM, tupige lugha ya taifa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ninetikila na ngoo na kuasiana kanywa kana venga yungi wothaithwa
Ninetikila na ngoo na kwasiana kanywa na kwasiana kanywa kana vainga yungi uthaithwa teka ala.
teka Allah. Ninetikila na ngoo na kuasiana kanywa kana Muhammadi ni mtume wa Ngai.
Netikila na ngoo na kwasiana kanywa kana Muhammad ni mtume wa Ngai.
Ninetikila na ninekia.
Ninetikila na inaitika.
Takbir! Waislamu huku sawa tu. Mmefunga ni wote. Takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Hiyo maneno mawili ushakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki ni jina nzuri. Jina ambalo ni ya kutambua, yani ya kutambuana. Tunajuana sisi ni Waislamu. Uislamu si mavazi. Usione lazima ukiingia Uislamu lazima uvae kanzu. Nugwiwa, si lazima uweke kanzu. Si lazima. Uislamu si mavazi. Uislamu ni ule uko ndani yako. Pe mundu Hata wewe sasa ukitembea Uislamu kwani umeandikwa kwa nguo yako, nani atajua ni Muislamu? Si mpaka unisalimie, tusalimiane, tujuane.
Hakuna.
Tukisali msikitini ndio tutajuana, si ndio?
Ndio.
Na kwa vitendo vyako ndio Uislamu utaonekana, sawa?
Ndio.
Sasa kuna kitu kingine, 66 2 62 66.